Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. Na'udhu billahi minal bid'i wad dhalal. Naam, tunaendelea na darasa yetu. Leo tunaondokea katika sharti la pili. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, athani al-yaqinu bima dallat alayhi fi ash-shahadati wal ghaibi al-munafi limunaqadihi min ash-shakki war-rayb. Qala Allahu ta'ala, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Faqasara al-iman alayhim ma'a at-taqyid bikawnihim lam yartabu, ay lam yashukku, fala imana liman qalaha shakkan murtaban walau qalaha bi'adadi al-anfas walau sarakha biha hatta yusmi'a jami'a an-nas. Anasema Sheikh Allah mrehemu, athani, sharti la pili katika masharti ya la ilaha illa Allah, al-yaqinu, ni sharti la kuwa na yaqini. Kuwa na yaqini bima dallat alayhi, kwa kile ambacho imeonyesha juu yake la ilaha illa Allah, kwa kile ambacho kimetajwa na la ilaha illa Allah, kwa ule muktadha wa maana yake, uwe na yaqini nacho na wala usiwe na shaka ndani yake. Qala fi shahada, fi shahada yani fima shahidna, kwa yale ambayo tunayaona, yale ambayo yako wazi. Wa fil ghaib, na yale ambayo hatuyaoni. Katika iman tunaamini yale ambayo tunayaona, na hii ndio maana ya kauli yake aliposema fi shahada. Wal ghaibi, na yale ambayo ghaba anna, yamejificha kwetu sisi, hatuyajui kwa kuyaona, lakini tunayaamini kwa sababu ndio muktadha wa iman na ndio muktadha wa la ilaha illa Allah. Kwa maana asiseme mtu kwamba mimi naamini yale nayoyaona tu, ama haya yasiyoonekana kama vile malaika, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala haonekani, kwa mimi sitomwamini. Hapana, imani ni kuwa na yaqini bima dallat alayhi fi shahadati wal ghaib, katika yale ambayo tunayashuhudia fi shahada wal ghaib, na yale ambayo yamejificha. Yaqini ambayo anasema almunafi limunaqidhihi, ambayo inakinzana na kinyume chake, ambayo inakinzana na kinyume chake, minashaki warraib, katika ile hali ya kuwa na shaka na kuwa na wasiwasi, kutokuwa na imani na la ilaha illa Allah. Uwe na yaqini ambayo haina shaka ndani yake. Qala Allahu ta'ala, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi. Anasema Allah, hakika jambo lilivyo, waumini ni wale ambao amanu, wamemwamini, amanu billah, wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasulihi, na mtume wake. Thumma lam yartabu, kisha wakawa lam yartabu, wakawa hawajapatwa na shaka, wakawa hawana wasiwasi katika imani zao.
Thumma lam yartabu, kisha wakawa hawajapatwa na shaka na wasiwasi katika imani zao. Wajahadu bi amwalihim, na wakapigana wakapambana jihadi kwa mali zao. Wajahadu bi amwalihim, na wakapambana jihadi kwa kutumia mali zao. Wa anfusihim fi sabilillah, pamoja na nafsi zao katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakazitumia mali zao na wao wenyewe wakatoka kwa nafsi zao katika kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika humus sadiqun, Allah anasema hao ndio wakweli, hao ndio wakweli. Wakweli katika imani zao, ni wakweli katika matendo yao, ni wakweli wao pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dalili ambayo Sheikh ameitaja katika kuthibitisha hili sharti la pili la al-yaqin. Akasema faqasara al-iman alaihim, akawa Allah subhanahu wa ta'ala qasara al-iman alaihim ma'a at-taqyid bikaunihim lam yartabu. Allah akawa amefupisha imani juu yao pamoja na kufunga, ma'a taqyid, pamoja na kufunga, bikaunihim lam yartabu, ya kuwa wao hawakuwa na shaka, hawakuwa na wasiwasi. Allah kataja imani juu ya hawa waumini wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akalifungamanisha jambo la hawakuwa na shaka katika imani zao. Lam yartabu ay lam yashukku, kwa maana hawakuwa na shaka katika imani zao, hawakuwa na shaka katika imani zao, wana yaqini ambayo yaqini hiyo inawasukuma katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fala imana liman qalaha shakkan murtaban, hana imani liman qalaha, yule atakayeisema hiyo la ilaha illa Allah, shakan murtaban, hali ya kuwa ni mwenye shaka, murtaban ni mwenye kujigonga gonga, hana uhakika na kitu anachokisema, hana yaqini katika moyo wake, anasema tu la ilaha illa Allah. Mwingine anasema wacha tufanye tu, itakavyokuwa ndio hivyo hivyo, kwa maana hana yaqini na kile ambacho anakifanya. Walau qalaha bi'adadi al-anfas, Sheikh anasema hata kama atasema hiyo la ilaha illa Allah bi'adadi al-anfas, kwa idadi ya pumzi, hatakuwa na imani madamu amesema katika hali ya kuwa na wasiwasi. Hata kama atasema kwa idadi ya pumzi anazovuta mwanadamu, kila pumzi inayotoka kwa mwanadamu ndio kusema kwake la ilaha illa Allah, hatokuwa na imani, na wala usemaji wake huo pia hautomnufaisha chochote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walau sarakha biha hatta yusmi'a jami'a an-nas, na hata lau kama sarakha biha atapiga kelele kwa hiyo la ilaha illa Allah, akawa anapiga makelele, anatamka la ilaha illa Allah kwa sauti ya juu, hatta yusmi'a jami'a an-nas, mpaka akawa ni mwenye kuwasikilizisha watu wote, kila mmoja katika wanadamu akawa amesikia sauti yake ya huyu mwenye kupiga makelele ya kusema la ilaha illa Allah, hatakuwa na imani madamu kwamba yeye atakuwa na shaka au atakuwa na jigonga gonga katika imani yake. Lazima awe na yaqini, lazima awe na yaqini katika moyo wake wa kile ambacho anakisema, yaqini ambayo haina shaka ndani yake. Wa fi Muslim, anasema na kupitia kwa alimamu Muslim, min hadith Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah La yalqa Allah bihima 'abdun ghaira shakin fihima illa dakhala aljanna. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, ashhadu an la ilaha illa Allah, sema nashuhudia hakuna mola ambaye anastahiki ibada isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anni rasulullah, anashuhudia kwamba mimi ni mtume wa Allah. La yalqa Allah bihima, hatokutana na Allah subhanahu wa ta'ala bihima, kwa hayo mambo mawili. Kwa mambo gani? Kwa hiyo shahada ya la ilaha illa Allah na ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hizi shahada mbili hatokutana mtu na Allah subhanahu wa ta'ala. La yalqa Allah bihima abdun, hatokutana na Allah kupitia hivyo viwili mja yoyote, ghaira shakin fihima, katika hali ambayo hana shaka katika hayo mambo mawili, hana wasiwasi ndani yake, anatamka kwa yaqini, akiwa na ujuzi, akiwa na itakidi katika moyo wake. Illa dakhala aljanna, isipokuwa mtu huyo ataingia peponi. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema wafihi min hadithihi aidan, na ndani yake kupitia hadithi yake vile vile, wafihi yani wafi Muslim, wafihi wafi Muslim, wafi Muslim min hadithihi aidan, na kupitia kwa Imamu Muslim kupitia hadithi ya Abu Huraira aidan vile vile, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ba'athahu bina alayhi, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alimtuma Abu Huraira bina alayhi, kwa viatu vyake viwili, alimtuma kwa viatu vyake. Faqala, akasema, idhhab bina alayya hatain, nenda wewe Abu Huraira kwa viatu vyangu hivi viwili. Faman laqita waraa hadha alhait, yoyote utakayekutana naye nyuma ya huu uzio, waraa hadha alhait, nyuma ya uzio huu, yashhadu an la ilaha illa Allah, akiwa ni mwenye kushuhudia kwamba hakuna anayestahiki ibada ya kweli isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayestahiki ibada isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, mustayqinan biha qalbuhu, hali ya kuwa ni mwenye yakini katika moyo wake, hali ya kuwa ni mwenye yakini katika moyo wake. Fabashiruhu biljanna, Mtume kamwambia mbashirie pepo mtu huyo. Yoyote atakayekutana naye nyuma ya uzio huu, hali ya kuwa anashuhudia hapana mola anayestahiki ibada isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, mustayqinan biha qalbuhu, akiwa na yaqini katika moyo wake, fabashiruhu biljanna, basi mbashirie pepo mtu huyo. Shaka asema alhadithu, naam, alhaditha yani akmil alhadith. Faqayyada istihqaqa qailiha dukhul aljanna wa tabshirihi biha bikaunihi ghairi shakin fiha. Asema akawa amefunga, qayyada, amefunga istihqaqa, faqayyada istihqaqa qailiha, akawa amefunga Mtume sallama kustahiki kupata qailiha, yule mwenye kusema hiyo la ilaha illa Allah. Akawa amefunga na kitu gani? Akawa amefunga Mtume kustahiki yule mwenye kusema la ilaha illa Allah kuingia kwake peponi, dukhul aljanna, kuingia peponi, wa tabshirihi biha, na kubashiriwa pepo kwa sababu ya hiyo la ilaha illa Allah, bikaunihi ghairi shakin fiha, akawa amelifunga jambo kwa kuwa awe mtu huyo Asiwe na shaka japo kidogo katika hiyo la ilaha illa Allah, katika hiyo imani yake. Wa bikaunihi mustayqinan biha qalbuhu, na kwa kuwa kwamba yeye mtu huyo awe na yaqini katika moyo wake. Kwa hiyo hakusema tu atakayesema la ilaha illa Allah bila kuweka sharti lolote. Mtume akafungamanisha na al-yaqin, aseme maneno hayo hali ya kuwa ni mustayqinan qalbuhu, hali ya kuwa moyo wake una yaqini, umetulizana katika imani hiyo. Anasema Sheikh, wal maana fi dhalika wahidun, na maana katika hilo ni moja. Fanafiyu shakki yufidu thubuta al-yaqin, kukanusha kuwa na shaka katika hii hadithi kunafidisha kuthibiti yaqini. Kama Mtume sallallahu alayhi wasallam amekanusha shak, amesema siwe na shaka, maana yake anamaanisha awe ana yaqini. Yufidu thubuta al-yaqin, wa thubutu al-yaqin, na kuthibiti yaqini, yufidu nafi shak, hii inafidisha kuondoka shaka na kutokuwepo wasiwasi. Hili ni sharti la pili, ayuha al-ikhwa wal akhawat, katika masharti ya la ilaha illa Allah, sharti la al-yaqin. Na katika mambo ambayo anatakiwa akithirishe Muislam, ukiachilia mbali mwanafunzi anayejifunza elimu ya kisheria, ni kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala athabat ala dinihi, kukithirisha kumwomba Allah amthibitishe katika dini yake, na wala usije ukakengeuka moyo wake ukaacha imani, kama ilivyokuja katika hadithi kwamba hizi nyoyo zetu ziko mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anazigeuza vile anavyotaka. Anaweza akakufanya ukawa mu'min, ukawa muislam. Anaweza akaugeuza moyo wako kaingia katika kufuru na shaka, wal iyadhu billah. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakithirisha kusema ya muthabbit alqulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kuzithibitisha nyoyo na kuomba uthibitishe moyo wangu katika imani. Alikuwa anakithirisha sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii inaashiria nini? Inaashiria kwamba imani ya mtu, kule kutengamaa kwake katika dini yake kuko mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo lazima ukithirishe kumwomba Allah uthibiti katika imani. Pamoja na hilo, ukithirishe kufanya matendo mema. Katika mambo ambayo yanawafanya watu wathibiti katika iman ni kukithirisha kufanya matendo mema katika ibada za wajib au katika ibada za sunna, unakithirisha kufanya huku ukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuthibitishe katika iman. Na vile vile kujiepusha na mambo ya haram. Katika mambo ambayo yanawafanya watu kutoka katika njia ya sawa ni kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya maasiya uharibifu wake unaingia kwenye moyo wa mtu. Mfano kama miziki. Miziki na kuharibu kuanzia kwenye moyo wako, imani inapotea kabisa, unaingiwa na shaka ya kutomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Itafika mahala mpaka utaacha kuswali na moyo unakuwa huna wasiwasi kabisa, yani huogopi kwamba leo sijaswali, ukashtuka kwamba nisije nikafa katika hali hii. Ukianza kusikiliza miziki moyo wako unakufa katika imani. Kwa kujiepusha na maasi ni katika sababu ambazo zinapelekea kuthibiti katika imani.